Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo imetrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake vile ambavyo naona iko sahihi. Story hii inamuhusu Lil Ommy. Kwa ambaye unamfahamu Lil Ommy alikuwa mtangazaji wa Times FM, ila kwa sasa kuanzia jana si mtangazaji tena wa Times FM. Kwa sasa taarifa ambazo zimetufikia tunaambiwa kwamba hivi karibuni ataenda kuwa mtangazaji wa Wasafi Media. Diamond Platnumz ameingia pale EFM, akamchukua Maurid Baraka wa Kitenge, akamchukua Yusuf Mkule, akamchukua Mwanaidi Suleimani, akaondoka nao pale EFM. Akiona haitoshi, sasa hivi ameingia pale Times FM. Hapo awali Times FM alimchukua Johnny Joe. Baada ya kumchukua Johnny Joe akaja akamchukua Dida. Juzi tu wiki iliyopita tumeona amemchukua Dida. Sasa hivi ameelekea kwa bwana Omar Rajab Tambwe, wengi tukimfahamu kama Lil Ommy. Kwamba umfahamu Lil Ommy alikuwa ni miongoni mwa watangazaji wazuri sana kwa hapa nchini Tanzania kwa sasa, lakini pia alikuwa ni mtangazaji wa Times FM na alikuwa anatangaza kile kipindi cha The Playlist kutoka pale Times FM, na ni kipindi ambacho kimefanya vizuri sana katika show za burudani za entertainment kwa Tanzania. Sasa hivi huwezi kuacha kuitaja The Playlist kwa namna ambavyo imekuwa ikifanya vizuri sana, achilia mbali show zingine hizo ambazo zipo katika media tofauti tofauti, lakini kwa Times The Playlist ilikuwa ni the best kabisa, na kama ambavyo unaona alipata tuzo, amepata tuzo ile award winning media personality kwa Tanzania, ndo amekuwa mtangazaji bora wa mwaka 2019 kama unakumbuka. Kwa hiyo ni miongoni mwa watangazaji ambao wamekuwa wakitazamwa sana kwa jicho la tatu kutokana na namna ambavyo anaweza kuwasilisha maudhui yake akiwa ametulia, akiwa na fakti, akiwa na yani anakufanya hata ambaye anakuwa anakuinterview unaweza kufunguka. Unajua katika misingi ya interview kuna watu ambao unaweza ukawafanyia interview
Za umbea umbea.
Ah, okay.
ukajikuta kama wewe ndio unafanya interview, lakini Ommy anaweza kumdhibiti mtu na akaongea kile ambacho
Wimbo gani wa hip hop bongo ungetamani kufanya remix?
Nilitamani kufanya yule Dar es Salaam stand up before kabla Chidi Benz, wimbo wa Chidi Benz, lakini sasa hivi no.
alistahili kukiongea kwa upana zaidi na kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo amekuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao hata watu ambao wanatamani kuja kuwa media personality wanakuwa wanasema kwamba mimi role model wangu Lil Ommy bwana.
Body spray au perfume?
Lil Ommy anafanya vizuri, nataka nije niwe kama Lil Ommy.
Perfume.
Umeona kwa vitu kama hizo.
Ukitoa maji, sabuni na taulo, kitu gani ambacho unapenda kiwepo bafuni?
Lakini sasa siku ya jana Ommy rasmi aliagwa pale Times FM na watu wakaanza kusema kwamba Ommy anaelekea wapi?
Kioo.
Mbona Times kama inapata pigo hivi?
Kitu gani ambacho huna na unatamani kuwa nacho?
Ukumbuke kwamba last week walimuaga Dida na walimuaga kwa namna ambavyo amemuaga Lil Ommy. Sema jana imepatikana fursa mpaka meneja wa kituo ambaye anaitwa Rehule Nyaulawa aliweza kuingia unea, akaweza kanafanya interview, akaulizwa kwamba vipi kuhusiana na Ommy, akasema kiukweli naumia sana kuona Ommy anaondoka, lakini acha aende akaendeleze sehemu nyingine ya maisha yake ambayo anahitaji kuitengeneza.
Naweza ni mke labda.
Ommy tumekuwa naye hapa, amekuwa ni mtu mzuri sana, na ikumbuke kwamba Ommy alitokea Tabora, radio moja inaitwa The Voice of Tabora iko pale Tabora ya Aden Lage, amefanya pale, lakini pia amefanya pia katika radio zingine zilizoko huko Tabora. Lakini alipopata fursa ya kuja Dar es Salaam ni media moja tu ambayo alifanya nayo ambayo ni Times FM. Kwa miaka yote hiyo ambayo amefanya kutoka Tabora mpaka amekuja kukaa Times FM, leo hii anaondoka. Kwa hiyo hakuna deni ambalo ameliacha kwa upande wa bosi wake, anasema ambaye ni Mr. Rehure Nyaulawa ambaye ndiye mkurugenzi wa Times FM. Alimuaga jana, alifanya interview akawa anazungumza na watangazaji, na tunaona kile kipindi cha Lil Ommy atakuja kukishika Baghdad. Kwa ambaye unamfahamu Baghdad alikuwa EFM, lakini pia ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava anachana. Kwa hiyo ndo sasa hivi namuona pale Times FM akiwa na dada mmoja ambaye anaitwa Laya The Voice, ambaye huyu Laya alikuwa Clouds FM na kwa sasa hivi tunamuona Times FM. Kwa hiyo I think wanaenda kushika nafasi za kina Lil Ommy kwa sababu tunafahamishwa kwamba Ommy ameondoka na timu yake, akiwepo Ami Girl, akiwepo Allen Donald pamoja na Nick Mill ambaye walikuwa wakifanya kipindi pamoja na Lil Ommy, kwa taarifa ambazo tunafahamishwa, ingawa bado hatujajua kama ni kweli wote wanaenda huko ambako tunaambiwa, lakini taarifa zinasema rasmi Ommy anaenda kutua Wasafi. Kwa hiyo tunasubiri kuona mengi ambayo yatatokea kwa upande wa Wasafi pale, lakini kama itakuwa ni kweli Ommy anaenda Wasafi, mbona haya mambo yamekuwa mazito sana kiukweli. Ni kwamba Diamond Platnumz anashindwa kuvumbua vipaji vipi ambavyo vinapatikana mpaka anaweza kutumia pesa nyingi kabisa kunyakua hao manguli au nini. Lakini ikumbuke kwamba, au nikufahamishe kwamba ufahamu, si wizi anafanya, bali anajaribu kuwekeza. Unajua katika kazi yetu ambayo tunafanya sasa hivi tumekuwa tukipewa thamani kubwa sana, na huko nyuma tulikuwa tunachukuliwa poa mno, na hata huku kuchukua mtangazaji kutoka media A kwenda media B hakujaanza leo. Nakumbuka kipindi inaanzishwa Clouds pia imechukua watu wengi kutoka nani, kutoka ITV, unajua kutoka pale East Africa. Ukiangalia watu wengi ambao wametoka East Africa kuingia pale Clouds ni wengi sana. Miongoni mwao kuna Kennedy the Remedy, kuna Mami Baby, kuna George Bantu, kuna Baby Kabai, wale wote wametokea pale nani East Africa Radio, pale East Africa TV kwa mengi.
Wametolewa pale wameingia Clouds. Yaani ni watu wengi sana ambao tukisema kuwataja hatutomaliza, unaona. Lakini pia hata kipindi EFM ya Majizo inaanzishwa imechukua watu pia, imemchukua Maulid Baraka wa Kitenge kumtoa pale ITV na Radio 1 ikamsogeza pale, lakini pia ilienda Clouds ikamchukua Dina Marius na watangazaji wengine. Kipindi hicho walimchukua Gerard Hando kumtoa pale na ni Clouds. Gerard Hando walimchukua Gardner Jabash akawepo pale EFM akafanya kazi, lakini baadaye Gerard Hando akarejea Clouds, akaja tena akatoka Clouds akarudi EFM, mpaka sasa hivi yuko pale. Gardner Jabash akatoka tena EFM akarudi Clouds. Kwa hiyo maisha ya utangazaji ni maisha ambayo ni kama mcheza mpira. Nao tunamuona Samata alikuwa ni Simba, alikuwa Coastal Union, akatoka Coastal Union akaenda Simba Sports Club, akatoka Simba akaenda TP Mazembe, akatoka TP Mazembe akaenda KRC Genk, nao tunamuona Aston Villa. Ni hatua, ni mtu ambavyo namna gani ambavyo unaangalia, je, Diamond Platnumz na management yake ya Wasafi Media wananipa kiasi gani? Wananilipa hela zaidi ya ambayo nilikuwa nalipwa Times, basi naondoka. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Watu wengine wanasema oh, Diamond mwizi, anaiba watangazaji. Not kwamba ni wizi, anajaribu kukipa thamani kile ambacho kinahitaji kupewa thamani. Na sidhani hata kama ungekuwa ni wewe unaambiwa kwamba let's say unalipwa labda 600,000 pale Times, unaambiwa tunakulipa milioni 1 per month, umeongeza 400,000, unaiachia? Akati itakusaidia mtoto wako aende shule? Huwezi kuiachia. Unaangalia tu nimepewa mkataba, let's say, kwa sababu mtu anaweza kukutoa pale alafu akakupa hela ya miezi miwili akakuacha. Huna mkataba, utakosa pa kurudi, utashindwa kurudi ulipotoka na utashindwa kuendelea na ulipo. Kwa ambacho utafanya ni kubaki tu unazurura mtaani. Kwa ambacho unafanya mtu unaambia nipaje mkataba labda wa mwaka mzima. I mean, ukinipa ile milioni 1 mwaka mzima na milioni 12 zangu nitafanya jambo kubwa la maana. Kwa hiyo watu wengi wanafanya hivyo. Si ajabu kumuona Lil Ommy anaondoka pale, anaenda labda anaenda Wasafi kama ambavyo inasemekana, anaenda Wasafi na timu yake. Na niliona last week baada ya kutambulishwa Dida Shaibu kutoka pale Times FM pia na timu yake ya Idris Kitaa, kina Juma Lokole, kuna mtangazaji mmoja ambaye amekuwa ni voice over pale Wasafi anaitwa Mbaba VC, aliposti kupitia Instagram page yake akasema kwamba tulianza na Block 89, tukaja na Sports Arena, sasa hivi tumeleta show yetu ya Mashamshamu. Mnadhani ni show gani ambayo itafuatia? Ikumbuke kwamba Block 89 ipo jioni, ile Sports Arena ipo asubuhi, Mashamshamu ipo kale kamda ka mchana mchana. Je, huu muda nani anatakiwa kukaa pale katikati ambaye anaweza kukompea labda na show kama vile XXL au show nyingine? Kwa hiyo rasmi tunaona Ommy ndiye nafasi yake inaenda kukaa pale. Kwa hiyo tutarajie kuona mengi ambayo yatatokea, kwa sababu ndo hivyo, biashara ni matangazo. Ukifanya vizuri basi wakakuona, unapewa nafasi. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza Ommy kama ni kweli. Na nakumbuka nilitazama interview ya Ommy alivyokuwa akifanya na Salama, akaulizwa ikitokea media nyingine na kuhitaji, akasema mimi media ambayo nitafanya nayo kazi ikubaliane na matakwa yangu, kwamba ninafanya kazi na wewe, hunizuii kufanya kazi zingine, hunizuii kufanya kazi yangu, sababu tunafahamu kwamba Ommy ana ile YouTube channel yake. Kwa hiyo kama ameenda pale Wasafi, je, Lil Ommy TV ile YouTube channel inakufa? Hilo ni swali la kujiuliza. Lil Ommy TV inakufa? Hataki yeye kuua Lil Ommy TV. Kama utamchukua ukumbuke kwamba ana Lil Ommy TV, utakubali nayo isimame. Wasafi Media wana ile YouTube channel yao inaitwa Wasafi Media, si ndio? Show zao zote zinaluka pale redioni, kwenye TV, lakini lazima ziende YouTube channel. Je, watakuwa wanazipeleka katika YouTube channel mbili na ni maudhui yale yale? Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa ngumu. Ngoja tuone kwa upande wa YouTube channel labda wamekubaliana vipi, sababu tunakumbuka kipindi wanamchukua Jonijo alikuwa na ile show yake pale Times FM, alikuwa akirusha katika YouTube channel yake, ilikuwa inaitwa Now You Know. Kwa sasa hivi tu hatuioni kabisa. Jonijo alivyoenda pale akaacha. Maybe walimpa pesa kubwa sana, unajua. Anaona labda YouTube channel ilikuwa inaingiza labda 700,000, milioni 1, tunakupa milioni 2, milioni 3 kwa mwezi. Sisumbuki tena na produciwa, siumizi kichwa, asifanye nini? Basi mtu anaamua kwenda kufanya. Kwa hiyo yaweza kuwa pia na kwa Lil Ommy imeonekana hivyo. Kwa hiyo ngoja tuone kitakachotokea, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Omar Rajab Tambwe mpaka sasa hivi hajaposti chochote kwamba anaelekea huko, hajaposti kabisa. Yeye aliposti tu picha jana za Valentine akiwa na mke wake Bibie Shamimu Mlacha. Mfahamu mke wake naye pia ni mtangazaji. Mke wake alikuwa akitangaza ITV, ila kwa sasa hayupo ITV, ni mtu ambaye ilisemekana yuko Dira TV, lakini pia hata Dira inaonekana kama amekuwa kimya sana. Inaweza kuwa labda kuna shughuli zake zingine anafanya au kuna mambo mengine anayafuatilia. Lakini pia ngoja tuone kitakachotokea. Lakini mwisho siku lawama nyingi zinaenda kwa Diamond Platnumz, anaiba watangazaji, anaua baadhi ya media za watu wengine, anafanya nini. Lakini kukumbushe tu kwamba hii ni biashara. Yaani hii ni biashara. Ni kama vile ambavyo leo unamuona Ditram Nchimbi alikuwa akichezea Azam FC, akatolewa akaenda Polisi Tanzania, ametoka Polisi Tanzania amerejea Azam FC, ametolewa Azam FC, amechukuliwa na Yanga. Yaani ndio ilivyo, mtu mwingine amechukuliwa na Simba. Kuna mtu aliwafunga UD Songo, alikuwa ni mchezaji wa UD Songo, aliwafunga Simba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Walimchukua Simba na wanacheza pale Simba na ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaangalia nafikishaje maudhui yangu, yamemgusa nani, nafanya vizuri, tena mtu alishinda tuzo, basi wanampa fursa hiyo. Ni pesa bwana, ndicho kinachoongea. Kwa hiyo usione ajabu na zile lawama za kumtupia Diamond anaiba watu, anaiba watu. Hapana. Kwani ndo amekuwa wa kwanza kuiba? Unajua muda mwingine watu wanakuwa kama vile wanamtupia lawama Diamond. Ndo amekuwa wa kwanza? Hakuna. Kina Majei hao wamechukua watu kutoka Clouds, kama vile kina Dina Marious alimchukua Maulid akamtoa pale Radio 1 ITV akampeleka pale, lakini Clouds yenyewe pia imechukua watu. George Bantu alikuwa mtangazaji wa kipindi cha, kuna kipindi kimoja kipo pale nani East Africa jioni alikuwa akitangaza George Bantu, lakini pia Mami Baby alikuwa pale East Africa. Huyu Kennedy the Remedy, DJ Senorita, wote walikuwa pale East Africa. Je, na Kusaga naye ni mwizi kama ambavyo watu wanasema Diamond ni mwizi? Mbona hamuiti Kusaga mwizi? Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kwa watu wa media, ni vile ambavyo una deriva maudhui yako na yakapendwa, basi unawavutia wengi. Kwa hiyo iko hivyo. Hiyo ndo taarifa ambayo mimi nilikuwa nimekusogezea. Kwa ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni kuombe tu uweze kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe, alafu kisha ubonyeze alama kengele. Kwa
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.